Thank you very much, Grace. Now moving forward now to Baringo County, where the limited resource that is water has been the source of conflicts within the communities living in the county. Kapkirwok community in Baringo North is one of the communities which for over 30 years struggled to change the environment through Kapkirwok Water Project, which was initiated in 1993, transforming the rocky lands into productive land. Now the project has now attracted other communities who were learning on how to transform their land. Now, since the inception of the project, over 2,000 people have benefited, and many have now turned into small-scale farming by keeping poultry, sheep, and zero-grazing units.
Sehemu hapa tulikuwa na shida ya maji na watu hawakuwa wakiishi hapa, walikuwa wanaishi mbali, walikuwa wanatoroka kutoka hapa. Ndio tukatoa resolution tujaribu kurekebisha shida ambayo tulikuwa naye.
Saa hii tunasikia hewa mzuri iko mzuri, miti iko. Hata ukiona saa hii unaona ni uwezi ona manyumba, unaona ni kama ni forest, lakini manyumba iko ndani.
Kutunza mazingira ni kitu very important. Kutunza mazingira, panda miti, panda ndizi, sana sana ndizi haihitaji maji mingi.
Na over years hii project imefanya hata value ya land hapa imeenda juu, kwa sababu ile watu walikuwa wamehama walirudia mashamba yao, watu walikuwa wamehama.
This region was bare and now it's a forested area, and we see the place to be having very interesting landscape. We